Mechanical Switch.
Habari, naendeleaje? I hope you guys are doing good na mko salama kabisa na mambo yanaenda fresh. Kama kawa back again kwenye kozi yetu ya backtest hadi ushindi. Kama kawa our main goal baada ya kuweza kumaster strategy ni kuwa na probabilistic mindset au way of approaching the market. Kwa nini? Kwa sababu itatusaidia kuwa profitable. Strategy peke yake haiwezi ikakupa edge ama kukupa consistent way of coming out of the market with profits after a large number of entries. Lakini ukiwa na probabilistic mindset ama analysis proba mindset, then kuna asilimia kubwa ukatoka kwenye soko na faida. Anyways, I just want to recap on my Bible reading session. Jana nilisoma Biblia. Unaweza ukasoma kwa muda wako pia ukipata nafasi. And this is one of my whys kwenye kwa nini nafanya forex. Kama uliona video yangu ya kwanza, I wanna do forex so as to be a doer of the word. I want to walk by faith, not by sight. Na pia I want to be a good and faithful servant of God, na kukifanyia kazi vizuri kile Mungu alichonipa ili nirudishe na faida. Anyways, jana nilisoma Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka 30. Let me read this for you. Huu mstari unasema, tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao. Akaita watumishi wake, watumishi. Let's note this word, neno watumishi. And Bible recap. Okay. Kuna neno watumishi hapa. Watumishi. Naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao. Ko mali ya tajiri. Chini ya uangalizi. Mali ya tajiri chini ya uangalizi. Haya, katika hizo mali ambazo zimewekwa chini ya uangalizi ya hawa watumishi, mmoja wa watumishi akapewa talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Talanta mimi nahisi ni kama position au something valuable, au labda mtaji tuseme kwa upande wetu sisi wa forex. Tuseme labda mtaji. Mtaji slash talanta. Hii mtaji ni for reference purpose only. Talanta is more valuable than mtaji biblical wise. Okay. Haya. Alafu anasema Kila mmoja alipewa kadiri ya uwezo wake, kisha yeye akasafiri. Kwa hiyo ina maana huyu tajiri aliwapa kadri ya uwezo wa hawa watumishi. Kwa hiyo ina maana kila mtumishi alikuwa kuna uwezo wa kuhandle capital husika. Kwa mfano wewe ukipewa hapa dola 100,000 unaweza ukachanganyikiwa au tukakulaza hospitali au hata ukafa ukadondoka tu. Lakini ukiwa na dola 20 yako fresh unaweza ukatembea nayo na ukawa na amani. Kwa kila trader tuseme kuna namna nahisi ana ile hali ya kuwa na uwezo wa kumiliki kitu kwa uwezo aliokuwa nao wa kuhandle pressure ya ile mali kupotea. Anyways, okay, kila mmoja akapewa kadri ya uwezo. Oh, nimepotea kidogo hapa. Yeah, mstari wa 15 unamalizika. Kila mmoja alipewa kadiri ya uwezo wake, kisha huyu tajiri akasafiri. Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara akapata talanta nyingine 5 zaidi. Okay, so hapa kuna a proper way of managing the capital na risk na compounding, I guess. Na yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo akapata nyingine 2 zaidi. So okay, wameweza ku gain profit over a period of time. Lakini yule mmoja aliyepewa au aliyepokea talanta moja alienda akachimba shimo. Okay, that's my alarm. Okay. Na yule mtumishi aliyepewa talanta moja alienda akachimba shimo ardhini na kuificha ile talanta ya bwana wake au tajiri yake au mdosi au kirenga. Anyways, baada ya muda mrefu, sio siku moja, sio siku mbili, sio wiki, sio mwezi, muda mrefu. Baada ya muda mrefu, baada ya muda mrefu, yule bwana, yule tajiri, yule doni wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao. Akarudi kufanya hesabu nao kwamba kwa picha ya haraka haraka ina maana kwamba katika ile process ya yule mtumishi wa kwanza labda aliyekabidhiwa talanta 5 akaweza kuiongeza mpaka talanta 5 nyingine, jumla akawa na talanta 10. Na hisi alikuwa na good record keeping au namna nzuri ya kuweka mahesabu au data za biashara yake vizuri. Huku kwetu tunaita journaling. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kitendo cha kuweza kuwa na faida ya talanta 5 ndani ya muda mrefu bila kuichoma au kuunguza ile capital ambayo amepewa, kuna namna alikuwa na namna ana regulate labda emotions zake, ana strategy ya kufanyia hiyo structure ya kuongeza 5 kwenda 5, na kuna proper risk management ambayo Kwa namna moja au nyingine alikuwa na keep data zake. So baada ya yule bwana kurudi, akawaambia, vijana wangu, hebu njooni hapa tufanye hesabu. Mmefanyaje na ile mali niliyowapa na zile talanta? Yule mtumishi aliyepokea tano akaja akaleta nyingine tano zaidi, akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta tano. Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu. Okay. Uliweka kwenye uangalizi wangu. Okay. Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta tano. Tazama, nimepata faida ya talanta tano zaidi. Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Mwema na mwaminifu. Okay. Anasema mtumishi mwema na mwaminifu. I like this. Mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Mwaminifu ni vitu vichache, msimamizi. Mwaminifu alafu kuna msimamizi. Kwa ameanza kuwa mwaminifu alafu baadaye amekuja kuwa msimamizi wa vitu vingi. Okay. Alafu anaambia njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako. Furaha ya Bwana wako. Kwa utakuwa unakula bata na tajiri. Kula bata na tajiri baada ya kufanyia kazi kwa uaminifu ile kichache ambacho tajiri amekupa. Okay. Na yule wa talanta mbili naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta mbili. Tazama, nimepata hapa talanta mbili zaidi. Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vichache, nami nitaweka kuwa msimamizi kwa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako. The same thing kwa Mungu au huyu tajiri habagui au hakupimi kwa wingi wa matokeo. Anaamini kwamba ukifanyia kazi kile ambacho amekukabidhi, ukirudisha na faida, basi utakuwa msimamizi mwema na mwaminifu. Na kwa sababu utakuwa umekuwa mwaminifu kwenye hiyo ambayo umepewa assignment, then atakufanya uwe mmiliki au msimamizi wa vingine vingi. Haya. Kisha mtumishi aliyepokea talanta moja akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu, unayevuna mahali usipopanda na kukusanya mahali usipotawanya mbegu. Kwa hiyo niliogopa hofu, niliogopa.
Kwa hiyo niliogopa nikaenda kuificha talanta ardhini. Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako. Bwana wake akajibu, we mtumishi mwovu na mvivu. Mwovu na mvivu. Okay. We mtumishi mwovu na mvivu, ulijua kwamba navuna mahali nisipopanda na kukusanya mahali nisipotawanya mbegu. Vyema basi, ingekuwa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nirudipo nichukue ile iliyo yangu na faida. Basi mnyang'anyeni hiyo talanta, mkampe yule mwenye talanta 10. Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi, naye atakuwa navyo tele. Kwa if you have something, Mungu atakuongezea. Lakini usipokuwa na kitu ambacho unakifanyia kazi, it means hakuna jambo hapo. Utanyang'anywa kile kitu kwa sababu hujakithamini, hujakifanyia kazi, hujakipa umuhimu. Then atapewa yule mtu ambaye kaona kwamba kuna umuhimu wa kufanyia kazi. Anyways, okay. Hata kile alicho nacho atanyang'anywa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Which means kama labda una kadola 20 kako, alafu kaingia sokoni kichwa kichwa bila mchakato mzuri wa ku execute soko, bila kuheshimu ule mtaji wako, ina maana kile kidogo utanyang'anya, watapewa wadosi ambao wanaelewa nini wanafanya kwenye soko. Okay. Mwishoni akalaaniwa hapa kwenye mstari wa 30. Anaambiwa, nanyi mtupeni huyo mtumishi asiyefaa nje. Yaani akatolewa kwenye existence ya uweponi mwa doni. Yaani kwenye mazingira ya tajiri jamaa akatoka kabisa. Alafu akapelekwa kwenye giza. Mtupeni mtumishi asiyefaa nje kwenye giza, mahali ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno. Once you don't respect what God has blessed you, matokeo yake ni kilio na kusaga meno. Okay, hapa kuna kilio na kusaga meno. I think hapa kuna kasomo ka kujifunza. Ukirelate hii kitu na forex trading, na cha kwanza ambacho tulikiona tumekiandika, watumishi. Sisi ni watumishi kwenye hii forex, na forex sio ya kwetu, ni ya Mungu. Mungu ndo ametuwezesha kuwa na uwezo wa kuwa na knowledge. Hata hichi kitu ambacho nakitoa hapa sasa hivi, usiseme kwamba nimefundishwa labda na Devi. Devi ni mtu ambaye labda anajua sana na nini na nini whatever. This is straight from God. God has blessed you with this knowledge, so you have to work on what God has blessed you ili kuzalisha faida. Kingine ni mali ya tajiri chini ya uangalizi. Kwa hiyo neno uangalizi is a broad term. Ili neno la uangalizi ni kwamba you have to make sure that kile kitu kinakuwa na usalama, kile kitu hakipotei, kile kitu hakiwi misused, kile kitu kinakuwa na kusudi la kwa nini kinatumika. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hicho kitu, unaangalia with intentions fulani. Talanta mtaji, something precious, uangalizi wa huu mtaji au hii talanta. Na baada ya muda mrefu, hii kwetu sisi ni the whole process of probability.
I guess you get the clarity. Anyways, turudi kwenye analysis checklist zetu kwa sababu tutaenda kufanya backtesting, na kupitia hii backtesting I guess tutapata mwanga zaidi na kujenga ujasiri. Kwa nini tunaingia sokoni? So tukuje kwenye analysis checklist ambayo ndo strategy yenyewe hiyo, strategy technical lakini okay, ya kwanza ni daily ama weekly internal range liquidity ama external range liquidity hit. Hii ndio checklist yetu ya kwanza. Checklist yetu ya pili ni 1 hour ama 30 minutes reaction, na hii reaction nataka kuona market structure shift kutokea. Alafu tunakuja kuangalia ya tatu ni 1 hour 30 minutes internal range liquidity hit. Na ikiwa hit, na maana hapa tutakuwa tuna mark trading range. Okay, checklist yetu ya nne ni 2 minutes, 5 minutes reaction baada ya internal range liquidity kuwa hit, na reaction yetu kama kawaida ni market structure shift. Tukishaona market structure shift, our final checklist ni 2 minutes, 5 minutes internal range liquidity hit, na hii ndio entry confirmation. I guess hapo tunaelewana vizuri, na for clarity purpose naweza nikasema niwaambie kuhusiana na internal range liquidity na external range liquidity. External range liquidity. Okay, anyways. Okay, hapa kuna kitu kinaitwa fair value gap, kuna order block, kuna breaker block na kuna mitigation block. Hapa kuna support levels na kuna resistance levels. Support levels, resistance levels, au kwa lugha nyepesi na tukasema ni zile higher highs na higher lows ambazo ni swing highs and lows. Okay, I think hapa tuna mwanga tayari.
Tunaweza tukafanya recap ya mwisho, summary ya what we are going to see kwenye market checklist zetu. So kitu cha kwanza tulichosema ni draw on liquid, I mean, no. Kitu cha kwanza tulichosema ni kuona internal range liquidity ama external range liquidity ambayo inapatikana kwenye chart ya week ama daily chart kuwa hit. This is our checklist number one. Checklist ya pili ni kuona 30 minutes au 1 hour reaction baada ya hii higher time frame liquidity kuwa hit, na reaction yetu ni market structure shift. Kingine ni 1 hour ama 30 minutes internal range liquidity hit. So baada ya kuona market structure shift, tunachotakiwa sisi kusubiria ni price irudi igonge internal range liquidity ambayo itakuwa imetengenezwa ndani ya 1 hour 30 minutes. Na baada ya hii kuwa hit, automatically tutakuwa na kitu kinaitwa trading range kutokea hit ya higher time frame, internal range ama external range liquidity hit mpaka kona ya kutoka market structure shift kwenda kwenye internal range liquidity hit ya 1 hour 30 minutes. Baada tu ya internal range liquidity ya 1 hour 30 minutes kuwa hit, tunaenda kwenye 2 minutes ama 5 minutes reaction, na reaction zetu sisi ni nini? Market structure shift. Alafu tukishapata market structure shift, tunarudi kwenye internal range liquidity ya 2 minutes ama 5 minutes. Hii internal range liquidity tunasubiria price irudi hii hit internal range liquidity hit. Now the moment tumekuwa hit, ina maana kwamba our entry is confirmed. So tunatakiwa kupeleka moto. Tunatakiwa kufanyaje? Kupeleka moto. Okay, let's go to the market tuone vile tunafanya hii kitu. So naikuwa tuanza na daily. Okay, daily chart yetu hapa tunaona this is some form of liquidity, lakini it's a weak liquidity kwa sababu price, I mean candles zimekuwa zikicheza sehemu moja ya muda mrefu. So this is some form of consolidation, so hatudeal nayo sana. Tunarudi nyuma, tunaona kuna a big candle engulfing a previous candle ambayo this is some form of an order block. So tutamark hii kitu hapa. Hii kwetu sisi itakuwa ni order block kutoka kwenye daily chart, lakini order block imeshikana na fair value gap hii hapa. So tumeanzia kwenye fair value gap mpaka kwenye order block ilipo. So baada ya kuona price imehit hii level hapa, tunachofanya sisi ni kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye lower time frame ambayo ni 1 hour ama 30 minutes. Tunataka kuona nini kwenye 1 hour na 30 minutes? Tunataka kuona market structure shift. Market structure shift. Kwa hiyo tunaiplay kutokea reaction mpaka okay, I think tunaona hii candle hii ni a swing low. Swing low imetokea kwenye reaction ya hii candle hapa, and I believe this is a valid pullback. Na hii wick kwa sababu ni ndefu sana, so tutaangalia hizi closing ya hii candle nyekundu na opening ya hii ya candle ya kijani, ndo tutasema hii ni the previous pullback swing. Kwa hiyo market structure shift yetu tunataka tuione hapa, na tunaona candle imefunga chini ya hii level ya resistance. So tunaweza tukapima range yetu kutokea huku juu mpaka hapa chini. Tukija kwenye 30 minutes, oh sorry, okay, sikuwa naonyesha chart, let me just recap. Kuanzia daily, tumeanzia daily chart. Daily chart tumeona kuna hii order block hapa ambayo tumemark na hii rectangle. Hii order block inatuambia kwamba hii ni internal range liquidity na tunatarajia price ikija i reject hii level ya internal range liquidity, na tunakuja kuiangalia vizuri kwenye lower time frame ambayo ni 1 hour ama 30 minutes. Na kwenye hii 30 minutes ama 1 hour tunataka kuona market structure shift baada ya reacting kutoka kwenye internal range liquidity ya daily key level. So tunachokifanya hapa baada ya kupata hiyo baada ya kupata hii market structure shift ambayo ni hii mstari mwekundu huu hapa tuliouchora, huu mstari mwekundu ndio unatuonyesha kwamba this level price ikivunja, ina maana inatupa kuona market structure shift. So baada ya kuona hii market structure shift hapa, tunachokifanya sisi ni kuangalia nyuma zaidi kuona consolidation ambayo ipo karibu. So far consolidation ya karibu ni hii hapa. Hizi candle zimecheza cheza sehemu moja muda mrefu hapa, 1 2 3 4 5 6 7 bla bla hivyo. So I think this is our consolidation. Tumark tu hivi. Kwa this is our consolidation level ambayo kwa mujibu wa market flow au market movement, hii sehemu inakuwaga ni a valid final take profit level, lakini kwenye hii 30 minutes hii level ya chini ambayo market structure shift imeonekana kinakuwaga a logical take profit level. Nikisema logical take profit level ni sehemu ambayo kulingana na market movement ina logic kwa nini tuchukue take profit yetu hapa. So okay, vipi na hii green? Okay, baada ya kupata logical take profit level na final take profit level, tunasubiria price irudi kwenye 30 minutes internal range liquidity. So tukiangalia huku juu hatuoni order block, lakini kwenye hii pullback at first ilikuwa ni uptrend, imeenda uptrend ika pullback hapa, ikaenda uptrend ika pullback tena hapa. Kwa baada ya pullback ikashindwa kuvunja hii pullback, ikaja ikatengeneza market structure shift. Kwa hiyo this pullback ya uptrend inageuka inakuwa internal range liquidity.
So tutaimark internal range liquidity tokea hapa mpaka hapa. This is where tunataka kuona reaction kutoka kwenye 2 minutes ama 5 minutes, ambayo reaction yetu ni nini? Ni market structure shift. Okay, tukija sasa kwenye 5 minutes, hii ndo level yetu hapa ambayo price ndo inakaribia kuingia, so tunatarajia kuona market structure shift. Tukiendeleza hii movement kwa hapa market structure shift yetu, kwa sababu reaction ya hii ilikuwa ni downtrend. Okay, yeah, imeenda ika pull back, imeenda ika pull back. Hizi ni consolidation hapa, imeenda. Hizi ni pullback, zote hizi mbili ni pullback moja mpaka hapa ikaenda. Baada ya kwenda mpaka hapa ikarudi juu, ikaenda kwenye nini? Kwenye key level yetu ambayo ni internal range liquidity ya 1 hour 30 minutes. Kwa baada ya kwenda kwenye 1 hour 30 minutes tunatarajia kuona market structure shift. Market structure shift yetu tutaiona baada ya hii level kuvunjwa. Okay, hii level imevunjwa hapa. Baada ya hii level kuvunjwa, tuna breaker block, tuna order block. Okay, ngoja tuseme hapa ni breaker block, ipi labda different color. Hii ni breaker block pia, hii hapa ni order block. Kwa breaker block imeambatana na order block. This is our entry. Kwa hiyo katika hii entry yetu tutaingia na kuweka stop loss yetu juu ya breaker block. Kwa hiyo entry yetu kuanzia hii level hapa na stop loss yetu ni hii hapa juu ya breaker block. Tunatarajia tukiwekeza tupate faida ya zaidi ya mara mbili. Kama hujapitia ile somo la kwanza, utaweza kuona namna gani tunawekeza au tuna risk kwenye soko la forex. Okay, so this is our take profit levels. Kuna 2R, kuna 1.5 RR, ER ni risk to reward, what you risk and what you reward, what you get rewarded by the market. Kwa reward ni 1.5, risk yetu inaweza ikawa ni 1. Kwa when you risk 1, ina maana hiyo ikija hapa price ikihit inakuwa umepata 1.5 R. Ikihit hapa inakuwa umepata 2R. Ikihit hapa inakuwa umepata 3R na kuendelea. Sisi huku hatuna issue nako. Sisi tuna deal na hizi levels zetu na this is our final take profit. Logical take profit yetu iko hapa ambayo I guess hii ni 100 point something. A good trade logical level inakuwa ni kuanzia 1.5 R na kuendelea. Anyways, ngoja tuone soko litakavyofanya. Okay, hapo imeweza kuhit 1 ratio 2, imeendelea imehit 1 ratio 3, so sisi trade yetu imeisha. Just for learning purpose tunaangalia, je, was the consolidation ambayo ndo draw on liquidity ya mwisho ambayo tumeipata kutoka kwenye 1 hour ama 30 minutes. Je, was it also hit? Tunaangalia price inavyoenda and naangalia reaction ya price and yeah, imekuwa hit. So tunasema kwamba analysis yetu iko sahihi. This probability way of approaching the market ndo hii sasa. Checklist zetu zote zimekuwa met. Baada ya checklist zetu zote kuwa met, imetupa matokeo kwamba baada ya kucheck zote zile checklist zako umekuwa sahihi, which means umepata faida. So it's either umekuwa sahihi baada ya checklist zako kuwa met au umekosea baada ya checklist zako zote kuwa met. Lazima checklist zako ziwe met ndo uwe sahihi au usiwe sahihi, ndo uingie sokoni, yani in short. Kama checklist yako hata moja haijakuwa met, basi hauna shughuli kwenye soko. So that's all for today. I just want to thank you guys for staying loyal and connected and learning with me kwenye hii session ama hii kozi ya bure. Hii ni kozi nzuri na muhimu sana. Nimetoa bure kwa nini? Kwa sababu nataka wote tujipate, tuwe na uhuru wa kibunda by the end of this year. The same vision I had, I started with January mpaka hivi sasa naamini kwamba pamoja tutaweza kufikia hili lengo na kutatua tatizo la kutokuwa na uhuru wa kibunda. So endelea kufuatilia, fanya mazoezi, rudia rudia hizi videos, checklist zile. Kama una strategy yako, hakikisha kwamba unaiweka strategy yako katika mfumo wa kuwa na checklist, ili ukiingia sokoni uingie ukiwa na mwanga na clarity, unafuata nini, unataka kuona nini, sio kuingia kichwa kichwa tu. So that's it. Thank you. Go hard, easy win and die. Let's respect what God has blessed us with, na tusiingie kwa hisia, tuingie kwa mkakati, tuingie kwa logic, tuingie tukiwa na checklist. I can't emphasize this more. I think you get the point. Love you guys. Take care of yourself. Peace out.
Mechanical Switch.